Na hali gani mwanamichezo tena popote ulipo, hii ni Ima Digital TV kwa habari mbalimbali za kimichezo. Ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo, bila kusahau tunakusogezea uchambuzi kuhusiana na matukio mbalimbali ya kimichezo. Na taarifa kubwa kwa sasa ni kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo kwenye maandalizi mazito kuelekea katika mchezo wao wa kimataifa wa mashindano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo siku tarehe 7 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2023 Simba atakuwa kikipiga dhidi ya timu ya Vipers kutokea pale nchini Uganda, ambapo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa. Sasa kubwa zaidi kwa sasa ni kuhusiana na maandalizi hayo ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo huo wa kimataifa wa siku ya tarehe 7 dhidi ya Vipers kutokea pale nchini Uganda. Picha unazoziona hapo hayo ni mazoezi yale ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo huo kati ya Simba dhidi ya Vipers katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa. Unaambiwa tizi hili la Simba Vipers hawezi kuchomoka, atapigwa kama ngoma, na kama unavyojua malengo ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo huu ni kushinda zaidi ya goli 3, na inawezekana kwa Mkapa hachomoki mtu, japokuwa dhidi ya Raja Casablanca walichemka, lakini Vipers safari hii atakwenda kukisoma katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa. Kubwa kama nilivyotangulia kukwambia ni mazoezi yale ya mwisho mwisho ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hayo yalikuwa ni yale maandalizi ya mwisho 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 kwa hiyo katika mchezo huo wa siku tarehe 7, ambapo kama imesalia siku moja hivi ya inayofuatia tushuhudia mchezo huo wa Simba dhidi ya Vipers kutokea pale nchini Uganda. Unaweza kutuwekea utabiri wako kuhusiana na kuelekea katika mchezo huu wa Simba Sport Club akimwalika timu ya Vipers kutokea pale nchini Uganda katika uwanja wa nyumbani wa Estadio Benjamin Mkapa, ambapo mchezo huo inasemekana utapigwa majira saa 1 za usiku, na wachezaji wa timu ya Simba wote hapo fiti, hakuna majeruhi hata mmoja aliyeripotiwa zaidi tu ya Augustine Okrah ambaye anauguza jeraha lake tokea katika mchezo huu leo wa kirafiki ambapo Simba alikuwa akicheza dhidi ya timu ya Al Hilal kutokea pale nchini Sudan. Ila wote wapo fiti, sio Moses wala sio kina Ntibazonkiza Chama, wote wapo vizuri tayari kwenda kuwavaa timu hiyo ya Vipers kutokea pale nchini Uganda, huku mazoezi hayo yakiongozwa na kocha mkuu, kocha Robertinho akiwa anaongoza lile tizi la timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kufanya maangamizi mazito kwa timu ya Vipers siku ya Jumanne ya mwezi huu wa 3 ya mwaka 2023. Nikombe uendelee kufuatilia channel hii kwa upendo kabisa kwa habari mbalimbali za kimichezo kutokea pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nikombe ubonyeze neno subscribe, hapo utakuwa umejihakikishia kujipatia habari zote.